Kwa mara ya kwanza under William Samoei Ruto nyumba kujengwa zimekuwepo, but it's only the different way, and that is the reason why nimesema kwamba wakati Raila amekuwa today at Meru, amesema kwamba he like what Ruto is doing in terms of the housing project, but he only differ with him. Tulia kwanza baba, he only differ with him in what? Taxing the people. Are you getting? Now my good friend ameuliza hii nyumba itapata namna gani? And the most question people anauliza, hii nyumba unatozwa ushuru. Je, hiyo nyumba utapata? Mr. Speaker, nataka tuelewane hapo vizuri kwamba wakati wowote ambao unatozwa ushuru sio kila mtu anafaidika. For example, tumekuwa tukitozwa ushuru about kwa vitu mingi. Mr. Speaker, hatujakuwa tukipata, Mr. Speaker. Tunataka tuelewane hapo vizuri. Number 2, Mr. Speaker, hizi nyumba umeambiwa very simple kwamba hizi nyumba utapata on affordable prices, Mr.
Order, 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 order.
Speaker. Hata zile ambazo ziko pale, Mr. Speaker, watu wamekuwa wakizipata kwa hizo nyumba, kwa hiyo ziko, Mr.
Kuna swali?
Speaker. Kwa hivyo tuelewane hapo vizuri sana. I want to finish, Mr. Speaker.
Mr. Moshi kuja.
Asante sana, Mr. Speaker. Swali yangu kwa member ni oh, tujakataa William Samoei Ruto asijenge nyumba. Oh, William, hizi nyumba yenye William Samoei Ruto anajenga, oh, zinalipa pesa ngapi? Na wewe kama mwalimu unaishi kwa nyumba ya pesa ngapi?
Yes.
Ya 4000.
Exactly.
Nyumba ya William Samoei Ruto analeta ni nyumba ya bei ya chini ni 40,000.
Exactly.
Umeshindwa kulipa nyumba ya 4000 ama 2500.
Yes. Yes.
William Samoei Ruto anakujengea nyumba ya 40,000.
Exactly.
We raia ya chini anasaidia raia ya chini ama anasaidia wenye
Yes. Thank you. Thank you.
Respond
Now I want to respond to this question.
as you finalize.
Mr. Speaker, nataka tulizo hapa vizuri kabisa kama watu ambao pengine tuliamka mapema tukaenda shuleni vizuri.
Point of order, Mr.
Mr. Speaker, the moment nyumba zinajengwa za affordable, kuna watu ambao watakuwa na uwezo wa kwenda kwa zile nyumba, Mr. Speaker. And the moment wataenda kwa hizo nyumba, then nyumba ambazo zitakuwa where we live with you, Mr. Speaker, ambao for example one bedroom ina cost 9,000, then itakuwa a cheaper price because there's available of the houses ambao tunaweza.
Point of order.
That's one way, Mr. Speaker.
What's your point of order?
Kwa hivyo
Order, order. Order members, order members. Nataka kimaliza, nataka mtu wa serikali, mtu wa nini? Wa Azimio ule atakaunta huyu jamaa akimalizia. We, what is your point of order?
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity.
Yes. Unajua umemaliza.
Si nataka nijibu.
Amemaliza.
Mr. Speaker, number one, the honorable member on the floor has confirmed to us that the word affordable has lost its meaning in the Oxford Dictionary. Number two, my question is, he has said here in a broad daylight that si kila mtu analipa ushuru atafaidika. Then what's the very reason as to why we are paying tax?
let me answer this question. The word affordable, my friend, hata kama hujaangalia kwa dictionary, the word affordable inamaanisha kwamba kwa bei ambayo itakuwa nafuu. Ruto hajakwambia atakupatia a free house. He never went anywhere akakwambia kwamba nakujengea nyumba ya bure. Ruto alisema kwamba nyumba itakuwa ya bei nafuu. Tuelewane vizuri. Kwani Kiingereza wewe hata Kiingereza hata kama ujaenda kwa dictionary, what the meaning of the word affordable?
Order, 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 order. Order, order, order.
Kwa hivyo hatukuwa tunapimana hapa.
Order, order, order.
Mr. Speaker, the word affordable ni bei nafuu. Bei nafuu, Ruto hakuambia mtu yeyote nyumba itakuwa free. Hakuna nyumba free utapata.
Sawa. Order members, order, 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 order.
Nyumba lazima ujitolee na utafute pesa ununue nyumba. Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, nikimalizia. Tomorrow watu wanaenda Kamukunji, Mr. Speaker. We are asking our competitors.
Order.
We are very much waiting from them, Mr. Speaker. Pale Kamukunji wanaenda kufanya nini? Wamekuwa wakienda pale, wanakuja pale kutuambia kwamba, Mr. Speaker, ati wanakuja kuleta mabadiliko, Mr. Speaker. We want to tell the people of Kenya today kwamba refrain from the Azimio people, Mr. Speaker. And I want to tell the people of Kenya, the chama ambacho kinatawala Kenya ni UDA. Na chama cha UDA, Mr. Speaker, tunataka kuambia Wakenya kwamba William Samoei Ruto ataongoza Kenya mpaka miaka 10 ishe, na akimaliza hapo, Mr. Speaker, Ruto ameuliza ati Raila ndio anatupatia uongozi kama Waluhya. Raila has zero. Raila has nothing to give anybody. Kwa hivyo Raila Odinga hawezi patia mtu yoyote uongozi. Kwa hivyo uongozi unatoka kwa William Samoei Ruto na si Raila Odinga hana chochote, Mr. Speaker.
Sawa.
Enda upige brush viatu.
Sawa, nataka mtu wa Azimio ule atakaunta huyu jamaa.
Enda upige viatu brush.
Sawa.